Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana. Ebitoke, inakuwaje?
Fresh kama kao kama korombonda.
Ehe.
Yo.
Eh, bwana hivi mwanaume mpaka aje kukutongoza. Wewe unaangalia kitu gani cha kwanza? Mwanaume anakuja kukutongoza kwa mara ya kwanza, unaangalia nini kwanza cha kwanza?
Hivi umejiona ulivyo?
Ehe.
Naangaliaga hicho.
Usiniambie.
Eh. I like white colors.
Ehe. Kwa nini unahisi?
Eh. Kwa sababu unaonaga kwangu ni black.
So wewe mwanamke, I mean mwanaume mweusi na mwanaume mweupe unampenda nani?
Mweupe ila awe smart. Kama sio smart napenda mweusi.
Eh.
Eh.
Usiniambie.
Eh, kama una hela lazima uwe smart.
Uwe smart.
Eh. Nina mchumba tu. Ila sasa hivi siwezi kumweka public jamani.
Eh.
We, sitaki.
Sasa umeenda kwenye show Ebitoke, uko na labda na meneja wako, umeelewa?
Eh. Eh. Mhm.
Meneja wako kakushikia mic, umesimama na hivi wawili kwenye show, kakushikia mic aki imedondoka kwa chini hivi, kaishika mkononi, bado hajaweka usoni.
Mhm. Mm, mm.
Kwa hiyo kakaa nyuma yako hivi, umeona?
Mm. Eh, eh.
Kabla hujapewa go ahead ya kuongea, unajiandaa sasa hivi.
Ah. Mhm.
Umeona, unajiandaa.
Mm.
Mziki nao unazimwa nging. Sasa pale kujiandaa pale, uko mic ya meneja yako imeshuka chini, unajamba na nasikika kwenye mic kabisa. Ndii! Umeona? Hivi utafanyaje kitu cha kwanza?
Ndio.
Sasa ndio ushatoa kitu, watu wamekisikia. Eh?
Unajua ukiwa kwenye pressure waga kuna nini?
Eh.
Kuna vitu hivyo viwili.
Ndio.
Kitu cha kwanza kinatoka afu kingine kinabaki.
Eh. Wanaitaga Yusufu na skili papa. Eh, sasa kama umetoa skili papa pale, inakuwaje?
Inakuwaje?
Eh.
Yaani nitabidi tu nikaushe. Nitakausha tu kwa sababu hiyo imewahi kunitokea yani we.
Hicho kutokea?
Yaani hadharani kabisa kwa watu hivi kwenye jumuiya bana. Naumwa tumbo hatari.
Usiniambie.
We.
Sasa umeenda kwa wakwe, Ebitoke.
Eh.
Umeenda kwa wakwe zako, umesafiri huko kupiga show nini, bebe ikakwambia bwana usilale bwana kwenye mahoteli gharama, nenda kwa wale kwa wakwe zako. Fresh tu haina noma. Umeenda kulala kwa wakwe nyumbani, watoto wote wako shule. Umeona kwamba uko wewe na wakwe zako wawili.
Mm.
Umeona watoto wote wako boarding nini, wajukuu, I mean, sio eh?
Mm. Mm.
Sasa umelala kwenye chumba cha wageni. Ndoto ndoto zile, unazijua zile?
Mm.
Eh bwana umeota, unakimbizwa unakimbizwa unakimbizwa, kumefika sehemu, umefika titi. Unajua ndoto za usiku zile.
Mm.
Ukakojoa. Ukaamka asubuhi kweli umejikojolea kitandani.
Aya.
Mbele za wako, hivyo utafanyaje?
Oh, Mungu wangu.
Ehe.
Yaani hata sijui nitaona aibu tu.
Ehe, alafu baada ya kuona aibu
Nitatoa godoro nje naanika.
unapita mbele za wako na godoro lako.
Sasa nitafanyaje?
Wakikuuliza vipi jamani mkwe?
Nasema nilikuwa nakunywa maji yakamwagikia kitandani.
Unajua mtu mzima, sawa?
Eh. Uh-huh.
Ushakuwa kwenye mahusiano nini?
Hmm.
Kuna milima, kuna mabonde kwenye mahusiano.
Hmm.
Hebu mpe neno moja ex wako.
Ex wangu, popote unaponiona au popote unaposikia, kwa maumivu yote ulionikosti na kwa uvumilivu wote ambao niliofanya tukaidiana kujenga maisha, lakini kwa sasa hivi acha umama, grow up, mpende yule uliye naye, alafu ukome kunipigia pigia simu, sitaki.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Nadhani umeelewa. Ana tabia kunipigia simu, ambia oh, nitaka turudiane. Oh, urudiane nani? Mimi.